Zipo nyakati ambazo hakuna mwanadamu anayeweza kukutusaidia. Ni Mungu tu anao uwezo wa kukutana na mahitaji yetu ya ndani ya kilindi cha moyo. Usimwambie mtu shida zako za ndani. Mwambie Yesu, naye huyo mtu haziwezi. Akishindwa kuzibeba kifua ataenda kumwambia na fulani. Ataishia kukutangaza tu. Mwambie Yesu. Mshikilishe Yesu mambo yako ya kilindi cha ndani. Haleluya. Naye atakutendea. Namba 2. Kristo alihitaji ukiri wa yule mama. Ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Alikuwa ameshajua ni nani aliyemgusa, lakini alitaka ukiri wa yule mama. Naomba tusome Warumi 10 mstari wa 10. Chap chap.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, lakini kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Bwana anataka ukiri kwa kinywa chako ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe unaogopa ogopa, unamuogopa nani? Huyu mama alivyomgusa Yesu sio kama hakujua. Alijua ni mama mmoja aliyekuwa anatoka na damu. Akaanza kuuliza, jamani, ni nani amenigusa? Mpaka wakina Petro akasema, ne Yesu sio kachanganyikiwa. Yaani wewe kundi lote hili watu wanavyokusonga na kugombania wanataka kukuangusha, ina maana uwezi ukashangaa kila mtu si anakugusagusa. Akasema yupo mtu amenigusa, kagusa pindo la vazi langu. Yule mwanamke kwa kutetemeka, anatetemeka, anasema leo sijui Yesu atanifanyia. Akaanguka kifudifudi mbele zake, anasema naomba unisamee, ni mimi Yesu niliyekugusa kwa sababu nilikuwa na shida hii, nami nikaamua moyoni ya kwamba nikimgusa tu vazi nami nitakuwa mzima, na mara ugonjwa wangu ulipona pale pale. Bwana anataka ukiri wako, mtu wa Mungu. Wewe unayetamani kupokea uponyaji wa Yesu, mkiri Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkiri Yesu kama anaweza kukuponya. Sema ukweli wako, usichanganye changanye story. Usilete uongo uongo longo longo. Usijifiche, jitokeze. Haleluya. Naye Bwana atakutendea. Kristo akamwambia binti, alimkubali kama mmoja wa jamii ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tayari akaingia kwenye familia ya kimungu. Akamwambia binti, imani yako imekuponya. Yesu akamkubali vile alivyo. Tayari akawa ameingia kwenye jamii ya Mungu. Neno la Mungu linasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka. Lakini anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Unakuwa mwana wa Mungu, unakuwa mmoja wa jamii yake. Huyu mpaka kaitwa binti. Inaelekea ugonjwa ule umemzeesha, maana kule tuko tunasoma mwanamke. Sasa hapa amekuwa binti, kaambiwa binti, imani yako imekuponya. Ina maana kanawili, akawa mzuri, yaani akawa nakshidi nakshidi. Haleluya. Yesu anabadilisha. Yesu anakuleta uzuri ule, uzuri usio wa kawaida. Unarudi kuwa binti hata kama ulikuwa ni mzee. Namba 4, alimwambia nenda kwa amani. Kuanzia dakika ile ile alijua alipata amani ya kweli. Mashaka yaliondoka, wasiwasi uliondoka. Mungu alijaza moyoni mwake, akamjaza amani. Nataka nikwambie, kama ulikuja na shida yako, Bwana anayo amani ya kuweka ndani yako. Namba 5, ilikuwa imani yake iliyomfanya kuwa mzima. Yesu naona anasema imani, nenda zako, nenda amani, uwe na amani, kwa sababu imani yake imemponya. Yaani imani yake ndio ilikuwa sababu ya kuleta ule uponyaji. Wakati mwingine tumekuwa na imani haba. Anasema ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utapokea. Ukiomba Bwana atatenda. Yawezekana imani zetu ni ndogo, hata zile ndogo hatujaweza kuzifikisha.
Bwana Yesu asifiwe. Imani yako itakutendea. Imani yako itakumilikisha. Bwana Yesu asifiwe. Aliondoka akiwa mtu aliyebadilishwa. Na wewe pia unaweza badilishwa kama utakuja kwa Yesu kwa imani. Ukisema leo ninakuja na shida yangu hii, ninaweka imani yangu hapo, Yesu atakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tulitazame kidogo neno sick. Si tunaona mama huyu alikuwa ni mgonjwa. Sick ni kwa Kiingereza. Lakini sick ni nini? Ni nini? Ni ugonjwa. Ya kwamba huyu mtu anaumwa. Sick. Sasa nataka lile neno sick lina maana. Nataka tuchambue herufi moja moja. Ile C inasema see the problem. Uliangalie tatizo. Likubali tatizo ya kwamba lipo tatizo. Usikae tu unakataa tu hivi hivi. Kubali ya kwamba hili tatizo ninalo. Kwa sababu ukikubali ndipo Bwana atatafuta jinsi gani ya kuponye. Si ile inawakilisha ya kwamba see the problem. Lione tatizo. Ona, kubali ya kwamba ninalo tatizo. Sasa Bwana nipo. Haleluya. Kubali ya kwamba lipo tatizo. Hiyo ni namba, ile ni herufi C. S. Ningekuwa na ubao ningeandika, maana sasa Kiswahili mara C. Ni S ile subira. S. Herufi inayofuatia inaitwa I. Increase your faith, increase faith. Anasema pandisha kiwango chako cha imani. Baada ya kujua tatizo, baada ya kulitambua tatizo, pandisha kiwango chako cha imani. Yule mama alijua tatizo, akasema ni kweli mimi wameniita najisi, ni najisi, miaka 12 natokwa na damu. Wakamtenga wakamweka kule mbali. Lakini akasema, aka increase imani yake, akasema sikia, nimesikia habari za mwanaume Yesu ambaye nikienda kwake nikagusa pindo lake nitakuwa mzima. Aka increase imani yake. Haleluya, hatimaye akapokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja ile C sasa. Ile cry, ile C. Anasema cry out to Jesus. Sasa umeona tatizo, umegundua tatizo, umepandisha kiwango chako cha imani. Cry out to Jesus. Usimlilie mwanadamu, mwambie haleluya, Bwana Yesu niko hapa. Bwana Yesu, shida hii Baba ninaileta kwako. Mlilie Yesu galagala. Haleluya. Cry out to Jesus. Usicry kwa mwanadamu, cry out to Jesus. Haleluya. Sijawapa maandiko ile ya pembeni. Okay, ngoja nimalize afu ndawapa. Namba K inakuja, si ndio? Inasema kick the devil out. Baada ya kumlilia Mungu, mwambie shetani, sikia, mimi sio rafiki yako. Mimi nimejitambua, nimepewa mamlaka ya kung'oa na kubomoa kazi za ibilisi. Sasa kuanzia sasa huna nafasi ndani yangu. Maana mimi katika Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 anasema anasema tumeokolewa kutoka kwenye nguvu za giza, hatukuacha hapo, tukahamishwa. Tukahamishwa na kupeleka mbali, tukapeleka katika upendo wa mwana wake. Huko ndiko tumepata ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Shetani ondoka kwangu, devil, kick out the devil. Hallelujah. Mfukuzie mbali, mwambie wewe sio rafiki, wewe sio ndugu yangu, niachie mimi, ninaye Yesu ambaye nitamkumbatia. Sasa ile Yesu ya kwanza utasoma kwa wakati wako, Luka 5 mstari wa 31 mpaka 32. Alafu ile I utasoma Marko 5:34. Alafu ile C utasoma Zaburi ya 30 mstari wa 2. Alafu kick the devil out Utasoma Yakobo 4 mstari wa 7. Haleluya. Shetani sio rafiki hata siku moja. Atakudanganya kukwambia maneno mazuri. Kick him out. Hata kama binti kijana anakuja kukuambia sijui, kick him out. Mwambie usinileteza kuletwa mimi. Nyosha vizuri. Haleluya. Sema ukweli wako, nini unataka, mkazie macho. Wewe unasema unanipenda, unanipenda kweli au unataka kuniharibia maisha yangu? Kama anakuletea shida mwambie kick him out. Haleluya. Mabinti mnadanganywa. Mnafanya mambo ya ajabu. Umekaa miaka mingi unakuja kupoteza dakika ya mwisho, anakuja anakuambia ngoja nikuonje. Akuonje kwa nini? Ni pipi? Hakuna pipi hapo. Kick him out. Huyo ni devil, atakupeleka pabaya. Haleluya. Bwana, haleluya. Asubuhi ya leo, shida gani inayokusumbua? Simama pale ulipo, maana naona muda wangu umeisha. Tatizo gani linalokusumbua? Ni kitu gani ambacho kinakuondolea amani ndani ya moyo? Bwana anataka kukufungua. Bwana anataka kuleta amani iliyokosekana kwa muda mrefu. Sijajua ni miaka mingapi, lakini huyu mwanamke miaka 12, lakini hatimaye akapata furaha, akapata kicheko. Hata mimi sikumfikia, maana hata mwaka sikumaliza miaka mingi. Haleluya. Shida yako ulionayo, Bwana ana uwezo. Ni nani ambaye anasema nimesikia neno la Mungu, niko tayari, nataka kumpa Yesu maisha yangu, nataka Yesu aingie ndani mwangu ili nami niwe mmoja wapo wa kupokea amani. Niko tayari nikupatanishe na Yesu popote pale ulipo. Nyosha mkono wako niombe pamoja na wewe. Nyosha hapo ulipo mkono wako juu. Salenda kwa Yesu ya kwamba mimi Baba niko tayari. Asante sana. Asante sana. Endelea kunyosha mikono. Wale walionyosha mikono, nyosha mkono. Asante. Naomba mje, chukua hatua ya kuja hapa mbele. Chukua hatua ya kuja hapa mbele. Kumfuata ye. Haleluya, nimekubali kumfuata ye. Oh, nyuma kwake Yesu. Mwacha piga magoti. Ameamua kupiga magoti, piga tu. Baba na mama wakiniacha, Baba na mama wakiniacha, Baba na mama wakini, haleluya, mimi kweli kwake Yesu nyuma. Asante sana kijana, umefanya maamuzi mazuri tangu maishani mwako mote. Kitu ambacho umefanya cha maana cha kufanya maamuzi ya kupatana na Yesu. Nitaomba na wewe utafuatisha maneno nitakayoyasema na Yesu ataingia kwako, utakuwa kiumbe kipya. Ninaomba baada ya hapo usimame na Yesu atakutendea. Sema, e Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimesikia neno lako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote, na kupokea ewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Unitakase Bwana, unisafishe Yesu, uniumbie moyo safi utakaopendezwa nao.
Mimi niwe mwana wako nawe Bwana wangu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunikubali vile nilivyo na kunitakasa katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu namleta kijana huyu mikononi mwako. Tazama Baba, amefanya maamuzi magumu, amefanya maamuzi mbele ya kadamnasi pasipokuwa na aibu. Amekiri kwa kinywa chake kama yule mwanamke akasema, ni mimi Bwana niliyegusa pindo lako. Lakini huyu kijana akasema, ee Yesu, niko tayari, nataka kugusa pindo lako, lakini nataka kupatana na wewe, maana njia zangu hazikuwa nzuri. Na sasa Baba amekukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Namweka mikononi mwako, namuombea neema yako, namuombea uzima tele, ukamguse na kumponya katika jina la Yesu. Yako mambo yanamsumbua, ninayang'oa katika jina la Yesu. Naomba uzima tele katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana utaenda kumkuza naye atakulia wokovu, atakujua wewe, atakutumikia wewe katika maisha yake yote. Sema amen. Mungu akubariki mwanangu. Siku ya Jumatano usiache kuja, Kutakuwa na mafundisho mazuri kwa ajili yako. Naombeni mumpe maelekezo, chukueni namba yake, alafu mnampigia kumkumbusha wakati siku ya mafundisho. Naomba weka mkono wako kifuani. Nataka niombe na wewe. Sema, ee Yesu, mimi mwana wako, nimesikia neno lako ya kwamba niende kwa amani, lakini Baba, amani itatoka wapi?
Ee Yesu, mimi mwana wako, nimesikia neno lako ya kwamba niende kwa amani, lakini Baba, amani itatoka wapi?
Yako magonjwa yanayonisonga, iko huzuni ndani ya moyo wangu, yako mahangaiko ndani ya moyo wangu.
Yako magonjwa yanayonisonga, iko huzuni ndani ya moyo wangu, yako mahangaiko ndani ya moyo wangu, sina mume Yesu mpaka leo, sina watoto Yesu mpaka leo.
Sina mume Yesu mpaka leo, sina watoto Yesu mpaka leo. Baba, nahitaji kazi nzuri, nisaidie Baba, niwe na amani, nifungulie milango, maana njia zote zimefungwa, wala sioni tumaini.
Baba, nahitaji kazi nzuri, nisaidie Baba, niwe na amani, nifungulie milango, maana njia zote zimefungwa, wala sioni tumaini.
Lakini asubuhi ya leo nimejua ya kwamba tumaini liko kwako.
Asubuhi ya leo nimejua ya kwamba tumaini liko kwako.
Na sasa Baba, nimeamua kukufuata na kutaka wewe ubadilishe maisha yangu, ubadilishe maisha yangu, kutana na haja yangu, ninaisema kwako, kwa sababu wewe ndiye utatimiza na kunipatia hazina.
Na sasa Baba, nimeamua kukufuata na kutaka wewe ubadilishe maisha yangu, ubadilishe maisha yangu, kutana na haja yangu, ninasema kwako, sababu wewe ndio utatimiza na kunipatia hazina.
Baba, nimeamini ya kwamba una uwezo wa kufanya katika jina la Yesu.
Baba, nimeamini ya kwamba una uwezo wa kufanya katika jina la Yesu.
Asante Yesu, ninapokea kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, ninapokea kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ulio hai, tazama watoto wako Baba wako mahali hapa, kila mtu akiwa na changamoto yake, kila mtu akiwa na mahangaiko yake moyoni, wamekubali ya kwamba wewe upo wa kuleta amani ndani ya moyo wao, wa kuleta tumaini ndani ya moyo wao. Na sasa Baba, naomba ukawatendee mema katika jina la Yesu. Onekana Bwana, ninavunja kila vizingiti, ninavunja kazi za ibilisi, ninavunja roho za uharibifu, vifungo mbalimbali ambavyo adui alivifunga ninavivunja katika jina la Yesu. Ninang'oa kila kilichopandikizwa, kila maneno yaliyonenwa juu yako ya kwamba hautaolewa, ya kwamba hautazaa, watashangaa wakiona unaolewa. Katika jina la Yesu ninafungua vifungo vya ibilisi, ninatangua maneno katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Vile vilivyozikwa ninafufua katika jina la Yesu. Ninakukomboa na kaburi, ninakukomboa na magonjwa, ninakukomboa na udhaifu katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana umpatie kazi. Haiwezekana amejiona ya kwamba ana nuksi. Hapana Baba, ni kwa sababu adui amemsumbua miaka mingi. Na mkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Naomba ukafungue nira, kafungue vifungo, kafungue uchungu, ondoa uchungu ndani ya vilindi vya moyo wao, ili Bwana wawe wazima katika jina la Yesu. Na wakabidhi na kuacha mikononi mwako. Ninayafunika maombi haya na kuyaleta katika kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo. Baba, watoto wako wataenda kwa amani katika jina la Yesu. Amen.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.